Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddima, tangulizi. Anasema muqaddima, alhamdulillah. Alhamdulillah, sifa zote njema anastahiki Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, na sala na salamu zimshukie mtume wa Allah, wa ba'd. Fa innahu fi athna'i taswiri markaz al-bahth al-ilmi, katikati la zoezi hili, hakika katikati ya zoezi la kusawirisha lililosimamiwa na Markaz al-Bahth al-Ilmi, kitengo cha tafiti za kielimu, tafiti za kielimu, wa ihya'i at-turath al-islami, na kuhuisha turath al-islami, hazina turathi imetokamana na neno mirathi asili yake, mirathi ya yale tuliyoachiliwa kutoka kwa waliotutangulia huko nyuma. Ihya turath al-islami, ihya kuhuisha, ina maana nyingi neno ihya kwa mujibu wa vile lilivyokuja katika ibara. Kuna ihya'ul ardhi, kuihuisha ardhi kwa kuiandaa kwa ajili ya kilimo, ikawa inafaa kulima na kupanda na mengineyo, tunasema ameihuisha ardhi. Wamesimama au wamesimamia wananchi suala la kuhuisha kumbukumbu ya sikukuu ya al-istiqlal, ukombozi, kujikomboa. Wasema ihya'u qama ash-sha'bu bi ihya'i dhikra Eid al-istiqlal. Alafu kuna ihya'ul mauta, kuwahuisha waliokufa, kuwarudishia uhai. Kwa hiyo neno al-ihya linakuwa na maana kwa mujibu wa jinsi lilivyokuja katika ibara, kwa jinsi ya ilivyokuja katika ibara. Kuhuisha msikiti, ihya'ul baitil haram, kuhuisha msikiti mtukufu, maana yake ni kuimarisha kwa kufanya haji, imaratuhu bil hajj, kusimamisha hija, kuna umra, na kuna ihya'u sunna, kuhuisha sunna. Nini maana kuhuisha sunna? Watu kurejea kuzifanyia kazi zile sunna baada ya kuwa wamezihama, ihya'u sunna. Kwa ihya'u turathi, turathi ni kila ambacho tumeachiliwa au tumeachiwa na wema waliotangulia. Hapa tunakusudia turath, kullu ma khallafahu salaf, kila kile ambacho wamekiacha kutuachia sisi wema waliotangulia, min athari ilmiya, katika athari za kiilmu, maathari za kiilmu na za kiadabu, mamoja ziwe ni madia kama vile vitabu walivyotuachia, imeingia kwenye turath, wal athar wa ghairiha, au ziwe ni maanawiya kama vile ara, rai zao ni katika turath, hazina zetu hizi tulioachiliwa na waliotutangulia, hazina ina maana hiyo. Kwa hiyo kila kile kizuri chema tulichoachiwa na wazee wetu, vitabu, hii ni turathi zetu hizi, rai na nyenendo zilizokuwa njema. Anasema wa ihyai turathi alislami, na kuhuisha na kuziboresha, pia inabeba maana hiyo turathi za Kiislamu. Bikulliyati sharia, katika chuo cha sharia, bijamiati al-Malik Abdul Aziz, kilichoko ndani ya jamia ya Mfalme Abdul Aziz. Libaadhi al-makhtutati, kusawirisha baadhi al-makhtutati, baadhi ya makhtutat. Makhtutat ni wingi wa neno makhtut, makhtutu kwa ta, makhtut. Makhtut maana yake ikiwa ni moja makhtut, makhtutat ni nyingi. Libaadhi al-makhtutati, kusawirisha kituo cha bahthi za kiilmu au tafiti za kiilmu, kusawirisha nini? Kusawirisha baadhi al-makhtutati, kwa maana zile nuskha au zile nakala za asili zilizoandikwa na mtunzi, ameandika kwa hati ya mkono wake, inaitwa makhtut. Ikiwa moja, zikiwa nyingi makhtutat. Utakuta Sheikh Albani labda ana hati ya mkono wake ameandika adabu zifaf, au ameandika Makhtut, alafu ikachukuliwa ikapelekwa kwenye mashine ikachapishwa ikawa ni matbu', imeprintiwa matbu'. Makhtut imeandika tu kwa mkono wake. Na zamani walikuwa wakifanya hivyo, hakukuwa na masala ya printer hizi kadha wa kadha, hazikuwepo, kwa walikuwa wakiandika kwa mikono yao. Zinatokaje? Sababu Sheikhul Islam mathalan ameandika Sheikhul Islam Al-Minhaj, sio Minhaj Sunna ameandika, sio akiwaradi watu wa batil, ameandika peke yake kitabu chake kimoja chenye mijallad haipungui 4, sio? Imekuwaje mingi? Kulikuwa na watu kazi zao ni uandishi, wanalipwa. Na hata Ibn Taymiyyah akitoa kitabu chake kinaandikwa alafu kinaingia sokoni. Na alikuwa akisema, na kutoka kwa vitabu vyangu, yani kuingia mitaani, ni katika mambo makubwa kabisa. Sawa? Kwa walikuwa kazi yao wao wameweka kitabu hapa, huyu anaandika kupitia hapa, anakopi. Sawa, anaandika kimekamilika, anachukua makaratasi mengine anaandika, kinatoka kitabu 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 kitabu, kinaingia masokoni. Hawa wanaoandika wanaitwa nusakh, wanaokopi kutoka, wanaonakili kutoka kwenye asli ya hati ya mtunzi wa kile kitabu. Sawa? Kwa utakuta kwamba kuna makhtut wa hati ya shekhe mwenyewe, makhtut zinapatikana pia hizo. Kuna makhtutat ya hati ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani mwenyewe. Ndio utakuta baadhi ya vitabu wanakupigia taswiri, wanakuwekea picha kabla ya kuanza kile kitabu, wanaanza picha ya makhtutat, wanaipiga picha zile wanaziweka mwanzo kwamba hii ndio hati ya asili ya mwenye hiki kitabu, alafu baadaye unakuja kukuta hati hizi nzuri za mashine. Tumeelewana vizuri? Hizo ndio maana ya makhtutat. Kwa ni nuskha asliya, ni nuskha ya asili ambayo ameiandika mwenyewe mwenye kitabu, au kama huenda akawa si yeye aliandika, yeye anasema alafu na mtu anaandika, anamwandikia, amesoma yeye alafu mtu anaandika, pia ni makhtutu hiyo. Au ile ambayo imenakiliwa na alwarraquna, wale waandishi nusakh, wanakopi kutoka kwenye kitabu cha asli makhtut kwenda kwenye makhtutu nyingine walizoziandika wao. Kwa ujumla makhtut ni nassun maktubun bil yad, maandiko yaliyoandikwa kwa mkono kabla ya kuchapishwa, hiyo ni makhtut. Dhahiri لبعض المخطوطات في مكتبة الأوقاف، katika maktaba hiyo ya waqf, fi Baghdad, katika mji wa Baghdadi katika nchi ya Iraq. Atharna ala majmu'in fihi rasail kathiratin, atharna ala majmu'in, tumepata kikundi kikubwa cha makhtutati hizo, fihi ndani yake rasailu kathira, kuna rasaili nyingi. Libaadhi a'immati alhanabila, za baadhi ya maimamu wa Kihambali, kabni Taymiyyah, kama vile Ibn Taymiyyah al-Harrani wa Ibn Rajab rahimahum Allah, na Ibn Rajab al-Hanbali rahimahum Allah. Wa dhimna hadha al-majmu'i, na ndani ya au na yaliyokuwemo katika majmu'i hizi rundo la yale tuliyopata humo. Rasailu lishaykh Muhammad ibn Abd al-Wahhab, ni rasail za Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah. Wa hadhihi ar-risala, pamoja na risala hii ar-radd ala ar-rafida, كانت إحدى الرسائل التي لفتت نظري, ilikuwa risala hii ni moja ya rasaili ambazo lafatat nadhari, zimezindua mtazamo wangu, zimenizindua au zimezindua kule kutazama kwangu. Manake ni kama vile zimenifanyia tanbihi, yani imenifanyia tanbihi, nimezindukana. Risala nilipoiona ikanifanya mimi niwe makini, niwe macho zaidi. Kitu hiki ndio maana lafatat nadhari, manake nabahat ilaihi, imemtanabahisha ili aichukulie umuhimu, ndio kutazama huko.
Liahamiyatiha, kwa ule umuhimu wa hiyo risala. Imenifanya niikodolee macho, niangalie mara mbili mbili. Lafatat nadhari liahamiyatiha, kwa sababu ya ule umuhimu wake hiyo risala. Faaqidtu alazma, aqidtu alazma maana nawaitu, nikanuia, nikaeka azma, kwa maana nikanuia au nikakusudia, ala alqiyam bitahqiqiha, juu ya kusimamia suala la kuihakiki hiyo risala. Kuihakiki manake kutathabat, kutokamana na salama na kusalimika kwa maneno yake, kusalimika kwa maneno yake. Na hilo huwa kwa kuikabili risala kwa nuskha aliyokuwa nayo na nuskha nyingine. Anachukua nuskha hii na nuskha hii, anakagua neno kwa neno, hapa kaandikaje, hapa imesemaje, hapa imesemaje, hapa imesemaje. Tumeelewana vizuri eh? Mbona neno hili hapa huku halipo, mbona hapa kadha? Ndio utakuta mtu anaandika risala baada ya kuwa amefanya tahqiq, anasema wa fil asli, na kwenye asli ilikuwa imeandikwa hivi, lakini wasawabu sawa sawa ilikuwa iwe ni hivi. Yote hii ni tahqiq ya maalumat, amefanya tahqiq alafu anaongezea vitu vingine, labda anafanya takhriji pia. Ametaja hadithi lakini hakusema iko wapi, hajafanyia asl. Huyo aliyefanya tahqiq anafanyia pia na takhriji, hii kaipokea fulani kwenye kitabu cha fulani kwa chini huko. Mwingine anaongezea na taaliki pia, unakuwa na yani tahqiqi alafu takhriji taaliki, achanganya huko chini, anapokea na takhriji, anapokea taaliq, anaongezea nyama maneno yale. Wa fi almusnad kadha waqala kadha, anaweka chini huko maalumat, anaitia nyama. Tumeelewana vizuri. ولما كانت فريدة ولم أستطع العثور على نسخة أخرى، na pale ilipokuwa risala hii ni risala ya kipekee, ولم أستطع العثور على نسخة أخرى, na sikuweza kupata nuskha nyingine laha ya risala hiyo, ndio ili itimie ile jambo la tahqiq, apate risala nyingine aikabili aliyokuwa nayo na ile nyingine anaikabili, anaifanyia mukabala na uwiano na mukarana. Faqad amidtu ila tashihiha, nikadhamiria kuisahihisha hii iliyokuwa nayo, wa takhriji ahadithiha, takhriji hiyo. Kwa hiyo kuna tahqiqi na takhriji, wa takhriji ahadithiha, na kuzifanyia takhriji hadithi zake. Kharajahu Bukhari, kharajahu al-Bukhari, kharajahu Muslim, kharajahu Abu Daud, kharajahu Abu Asim fi Sunna. Watatabu'i nususiha, na kuzifuatilia zile nususi zake. Sawa'u ukhidat hadhihi nusus, mamoja iwe zimechukuliwa hizo nususi, hayo maandiko, min masadirin sunniyatin, kutoka kwenye machimbuko ya kisunna, ni vitabu vya ahli sunna wal jamaa, masadir sunniya, au shi'iyya, au masadiri machimbuko ya vitabu vya kishia. Walamma kanat masadiru shi'ati ghaira mutawaffira, pale ilipokuwa masadiri ya vitabu vya kishia ghaira mutawaffiratin, haviko kwa wingi. Faqad amidtu ila almakhtut minha, mimi nikakusudia kuchukua katika masadiri zao, ila almakhtuti minha, nikakusudia zile makhtuti zilizoandikwa kwa mikono katika hizo masadiri zao. Wapi amezipata hizo? Fi Makkah al-Mukarrama, katika mji wa Makka uliotukuzwa. Thumma ila ma wasalat ilayhi yadi, kisha nikachukua kadhalika vile ambavyo vimefikiwa na mikono yangu au vimefika kwenye mikono yangu. Wasalat ilayhi yadi, vimefikiwa na mikono yangu. Min kutubihim almatbu'a, katika vitabu vyao vilivyochapishwa, khasatan alfiqhiyata minha, hasa hasa vile vitabu vyao vya kifiqhi. Thumma inni, kisha hakika mimi, nani huyu msemaji wa maneno haya? Dr. Nasir bin Saadi Ar-Rashid wafaqahu Allah. Anasema thumma inni, kisha hakika mimi, ala dhiqin min alwaqti, mbali na dhiki ya muda niliyokuwa nao, kallaftu ahada zumalai albahith, Nimemkalifisha mmoja ya wanafunzi wenzangu mpekuzi mtafiti, fi markaz al-bahth al-ilmi, katika kituo cha utafiti wa kiilmu, wa ihya'i turath al-islami alladhi qada ijazata Eid al-Fitri, ambaye ametumia likizo yake ya Eid al-Fitri fi al-Iraqi, katika nchi ya Iraqi. Mwanafunzi mwenzake lakini huyu yuko Iraqi, Muiraki manake. An yatatabba ba'd masadiri ash-shi'ati al-hamma, afuatilie baadhi ya masadiri, manake machimbuko ya vitabu vyao, asli ya vitabu vyao, ashia, masadiri ya vitabu vya kishia, alhamma, vilivyo na umuhimu zaidi, allati ashara ilaiha shaykh, ambavyo ameviashiria Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah fi risalatihi, katika risala yake hii. Nikamtaka ndugu yangu kule Iraqi, kwa kuwa Iraqi kwa kiasi kikubwa kuna miji mingi, kuna miji yenye wakazi wengi wa Kishia na inahukumiwa na Mashia sasa hivi Iraqi kwa kiasi kikubwa. Na Karbala iko wapi? Kwa Iraqi ndio kwenyewe kwa Mashia, Najaf huko. Fakana ni'mal musaidu, akawa ni msaidizi bora kabisa ndugu yangu huyo. Wajazahu Allahu khaira, na Allah amlipe khairi. Wa hadha waqad kuntu harisan, yani sambamba na hili, waqad kuntu harisan, na nilikuwa ninapupa nzuri kabisa, an uthbita ma fi hadhihi risalata min anawina ala shakli matalib, nilikuwa nina dhamira, nilikuwa na hirsi, nina pupa nithibitishe katika risala hii unwani ala shakli matalib, katika shakli ya matalib, almatlab alawwal, almatlab althani, almatlab althalith, sawaun kanat min asli talif, mamoja hizo unwani ambazo nimedhamiria niziweke katika shakli za matalib, mamoja hizo unwani kanat min asli taalif, ziwe katika asli ya utungo wa hiki kitabu, au min tabwibati nasikh, au kutoka katika milango ambayo imewekwa na aliyenakili kutoka kwenye makhtut, wa huwa al-arjah, na hili ndilo lenye nguvu. Kwa maana matalib hakuyaweka Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kwenye risala hii, matalib yamewekwa na an-nasikh. Na kuna mtu anakisoma kitabu anaona kwamba hapa niweke unwani hii, sababu hapa amegusia mambo haya, kipande, yani kipande hiki mpaka kipande hiki amezungumzia matusi. Kwa hiyo nitaandika matlabu sabbi, matlab inayohusu matusi. Tena mbele huko atakuta labda kuna ameweka mlolongo, Sheikh anazungumzia taqiya, anaweka yule an-nasakh. Hapa niweke kichwa cha habari matlabu taqiya, matlab hii inazungumzia taqiya. Alafu Sheikh akazungumza akataja masala kama amemtusi Aisha, an-nasikh mwenye kunakili akaandika matlabu sabbihim Aisha, hii ni matlab ya matusi yao kumtusi Aisha. Tumeelewana vizuri hapa? Hili limefanywa na nani? An-nasikh, alinakili kutoka kwenye makhtut, wa huwa al-arjah, na hili ndilo lenye nguvu kwamba hii kazi imefanywa na an-nasikh, sio kwenye asli ya taalif ya Sheikh. Wakadhalika almuqaddima, vivyo hivyo muqaddima, utangulizi, alqasira, mfupi, allati hamida Allah fiha, ambao amemhimidi Allah katika mukaddima huo ambao ni mfupi, qasira. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa salla ala rasuli, na akamsalia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwamba arrajih ni nani hiyo? An-nasikh. Hadha, pamoja na haya yote, wa as'alu Allah al-aliy al-qadir, namuomba Allah aliye juu muweza, an yuwaffiqana lima fihi alkhair wassadad, atuafikishe katika yale ambayo yana khairi ndani yake na yana usawa. Huo ni mukaddima wa nani? Wa muhaqqiq. Mukaddima wa nani? Wa muhaqqiq, aliyefanya tahqiqi hii risala.
Anasema bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah. Alhamdulillahi alladhi, sifa zote njema anastahiki Allah yule ambaye ja'alana min ahli sunna, ametujalia sisi kuwa ni katika ahli sunna. Anamhimidi Allah kwa kutujalia sisi kuwa ni miongoni wa ahli sunnati wal jamaa. Anasema alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunna, sifa zote njema anastahiki Allah aliyetujalia sisi kuwa katika ahli sunna. Kuwa katika ahli sunna ni jambo linahitaji nini? Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ahli sunna wao ndio ahlul haqi, na wameitwa ahlu sunna kwa jina hili la ahlu sunna kwa sababu wao la yuqaddimuna ala sunnati rasulillah, hawatangulizi juu ya sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qawlan wala ra'ya, hawatangulizi kauli ya yeyote wala rai ya yeyote wala madhhaban wala fikra, wala hawatangulizi madhehebu yoyote wala hawatangulizi fikra ya mtu yeyote wala qiyasan wala darba mithali, wala hawatangulizi qiyas wala suala la kupiga mfano wala ghaira dhalik, wala yasiyokuwa hayo, bali yuqaddimuna amra Allah jalla jalaluhu, bali wameitwa ahlu sunna kwa sababu wao wanatanguliza amri za Allah wa amra rasulih, na amri za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah katika Qur'ani katika suratul Ahzab aya 36, wama kana limu'minin wala mu'minatin, haiwi halali kwa muumini wa kiume wala kwa muumini wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amra, pale Allah na mtume wake wanapopitisha jambo na amri, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, eti waumini hao wa kike na wa kiume eti wawe na khiari kutokamana na amri zao. Haliwi hilo, wao wanatanguliza amri ya Allah na amri ya Rasul alayhi salatu wassalam. Na kwa maana hii akasema al-Imam ash-Shafi'i al-Muttalibi rahimahullahu ta'ala, ajma'a al-muslimuna, wamekubaliana Waislamu, Imam Shafi huyo, anna man, ya kwamba yeyote yule ambaye istabanat lahu sunnatun an rasulillah, amedhihirikiwa na sunna kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, la yajuzu, haifai kwake yeye mtu huyo, an yadaaha, akaiacha sunna hiyo, liqauli qailin kainan man kan, kwa sababu ya kauli ya msemaji yeyote awe awaye. Haya maneno ya Imam Shafi kwamba wamekubaliana Waislamu kwamba Muislamu yeyote atakayebainikiwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatakikani aiache kwa kauli ya yeyote awe awaye. Haya ameyataja al-Imam Ibn al-Qayyim katika I'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin. Hiyo kumhimidi Allah kwa kujalia wewe katika Ahlus Sunna ni jambo la msingi kabisa, jambo la msingi kabisa. Kwa sababu kufuata sunna ni sharaf, sharaf ni heshima kwa yule mfuataji anayefuata sunna. Muislam mwanadamu manzila yake itapanda daraja, nafasi yake itakuwa juu, shani yake itakuwa adhim kwa uzuri wa ufuasi wake kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na sunna hii ndiyo ambayo Allah ametutaka tuifuate kwa kumuiga mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sunna ni nini? Ni kile ambalo kwamba limethibiti kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, iwe ni kauli au iwe ni fi'li au iwe ni takriri au iwe ni sifa khalqiyya au khuluqiyya. Naam, hiyo ndiyo sunna. Mamoja iwe ni wajiba, kwamba sunna hii ni wajibu, au kaambiwa hii ni sunna lakini ni mustahabba. Mamoja iwe ni wajib au iwe ni mustahabba.
Kwa sababu watu wenye imani wale waliotutangulia wa mwanzo walikuwaje katika kuifanyia kazi sunna? Walikuwa wanafanya haraka kuifanyia kazi sunna, hawaangalii kwamba sunna hii ni istihbab, sunna hii inafidisha ujub, uwajib. Hawaangalii jambo hilo, kwa sababu kwa wao jambo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamfuata katika kila hali. Hawaangalii kwamba hii ni wajib au sio wajib, ni sunna ndiyo ya Mtume kafanya, je ni wajib au sio wajib? Hawaangalii hilo, hawaangalii hilo. Na wakitaka kuangalia ni sunna kwa maana mustahab au sunna kwa maana ya wajib, lengo lao ni kutaka kujua hukmu wa rafu al-ithm, na kuondosha dhambi, kwamba ukifanya utapata madhambi, ni sunna, ukifanya utapata madhambi, au ukiacha utapata madhambi, ni sunna, ukiacha hupati madhambi. Wanaangalia hivyo tu kutaka kujua hukumu, sio kuiacha jambo. Hawakuwa hivyo. Sunna sio sunna, sunna ya wajibu sio sunna wajibu, hawako hivyo. Anataka kuacha kufanya, hawakuwa hivyo wao. Wakitaka kubagua kwamba ni sunna ya wajib au ya mustahab, ni kutaka kujua hukumu yake kisheria, lakini kadhalika raf'ul ithm, kutaka kujiondosha kwenye dhambi. Lakini wao wanayafanya ya sunna yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya sunna hayo yawe ya wajibu, hawaangalii hilo, au ya sunna hayo yawe ni mustahabba, hawaangalii hilo. Wao wanafanya, Mtume kafanya, mimi nitafanya. Na ndio maana utakuta masahaba wengine kwamba Mtume aliingia hapa kukidhi haja, Mtume kashakufa, mtu anakumbuka hapa nilipita na Mtume hapa siku moja, Mtume aliingia hapa akakidhi haja, na yeye anaingia na kidhi haja. Hakuwa akiangalia kwamba sunna ndiyo, lakini wajibu au sio wajibu. Haya maneno ya watu wajanja wajanja tu. Na kufuata sunna ni neema, neema, kwa sababu ni sababu linnajati min al-ikhtilaf wal-iftiraq. Sunna kuifuata ni neema kwa sababu ni sababu ya kukuokoa wewe kutokamana na uhalifu, naam, na kuleta iftiraq, kuleta iftiraq. Limekuja wapi hili? Mtume anasema man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Dawa ikhtilafu nini? Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Kwa kushikamana na sunna ni neema, kwa kuwa ni sababu ya mtu kuepushwa na kuleta iftiraq, kuleta iftiraq na kuleta ikhtilaf. Ukishika sunna utatoka kwenye mazingira hayo mabaya. Kufuata sunna ni neema, ishukuriwe, kwa sababu ndiyo njia pekee ambayo itamtoa mtu kutoka katika al-iftiraq. Mtume anasema wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, watatofautiana watu wa umma huu makundi 73, yote yataingia motoni illa wahida. Wakauliza ni lipi hilo? Akasema man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi. Kwa hiyo ndio dawa ya kutokuingia kwenye mifarakano. Kwa hiyo ni neema kwa Muislamu. Lakini kadhalika kufuata sunna ni neema, kwa sababu Allah tabarak wa taala ameshahidi kwamba atawatosha wale watakaomfuata Mtume Muhammad, atawatosha kwamba Allah atakuwa amewatosha wao, mtapata kifaya ya Allah kwa kufuata kwenu sunna. Dalili iko wapi? Suratul Anfal aya 64, ya ayuha nabii hasbuka Allah, atakutosha Allah ewe nabii, waman ittaba'aka minal mu'minin, na watatoshwa na Allah watakaokufuata wewe, watakaofuata sunna zako katika waumini watatoshwa na Allah tabaraka wa taala. Hasbuka Allah, utatoshwa na Allah, ay Allahu kafika, Allah anakutosha, atakuhifadhi, atakunusuru. Huu ni waadi mkubwa kabisa katika ahadi. Ahadi hii inamuhimiza mja Muislamu ashikamane na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aisubirishe nafsi yake katika sunna na aishikilie nafsi yake katika mazingira hayo ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, asijiingize kwenye bid'a, asijiingize kwenye dhalalat, wala asijiingize katika ashubuhat, naam, wala asijiingize katika maasi na madhambi wal mukhalafat. Akiwa katika mazingira haya atatoshwa na Allah.
Hasbuka Allah, anakutosha Allah ewe Muhammadi, wa man ittaba'aka minal mu'minin, na watakaokufuata katika waumini. Maneno hili la hasbi Allah au hasbuna Allah wa ni'mal wakil, analisema mja hili neno fi hali al-azamat, katika nyakati mbaya kabisa, katika hali za nyakati za matatizo, amebanwa na mambo, shida zimemwelekea. Muislamu anasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Sasa Allah ashakwambia hasbuka Allah, ashakupa hilo unalomuomba kwenye hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwa kufuata sunna tu. Ukifuata sunna basi Allah anakukinga, amekutosha Allah tabaraka wa taala. Na hili neno la hasbi Allah amelisema Ibrahim alipotupwa kwenye moto, kama alivyosema Abdullah ibn Abbas katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari. Abdullah ibn Abbas anasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, qalaha Ibrahim hina ulqiya fi an-nar, alilisema Ibrahim pale alipotupwa kwenye moto neno hili, neno lake la mwisho wakati anatupwa kwenye moto, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na maana yake ni nini? Kwamba Allah huwa al-kafi, ndiye mtoshelezaji anayetosha, fi shuuni kulliha, anayenitosha kwenye mambo yote. Ndiyo maana neno hili, fama min su'in illa huwa qadirun ala an yab'atha, hakuna baya lolote an yub'ida, ila yeye Allah ndiye mwenye uwezo wa kuliweka mbali. Hakuna baya lolote ila Allah ndiye mwenye uwezo wa kuliweka mbali. Wama min khairin, wala hakuna khairi illa huwa qadirun an yuqarriba, ila yeye ndiye mwenye uwezo wa kuikurubisha khairi hiyo. Kwa hiyo ukisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, maneno haya mafupi yamebebwa na maana haya mapana tuliyoyataja hapa. Maneno haya ameyasema Ibrahim alipotupwa kwenye moto, na maneno haya aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa baada ya vita vya Uhudi vilivyokuwa sababu ya kuuawa maswahaba 70. Akaambiwa Muhammad, wale waliowaua jamaa zako kwenye Uhud wanarudi tena Madina, na wamejipanga kikosi kikubwa, lengo lao wawang'oe mizizi yenu, yani wawaondoe mpaka wang'oe mizizi, istisal, taka wajiondoe kizazi chote. Ogopeni jamani, ogopeni, angalieni mliopatwa kwenye Uhud. Akayasema baada ya maneno haya aliambiwa ya vitisho na watu wa wanafiki, Mtume akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na Allah akalitaja kwenye Qur'ani hili, akasemaje Allah? Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa, wale walioambiwa na watu wabaya, inna an-nasa, hakika watu, yani Makuraish na majeshi yao, qad jama'u lakum, wameshajiunda na kujiunga kwa ajili yenu, fakhshawhum, waogopeni. Allah asema fazadahum imana, maneno yale ya vitisho wao yaliwapandisha imani. Waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, na waje hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwa hiyo akayasema Ibrahim na akayasema nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe haya unaomuomba Allah kwayo, hasbi Allah wa ni'mal wakil, utayapata kwa kumfuata Mtume. Ya ayuha nabiyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Tunazungumzia alikuwa nafasi ya sunna, kwamba alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunna, sifa zote njema anastahiki Allah aliyetujalia sisi kuwa ni ahli sunna. Neema kuwa wewe ni katika ahli sunna ni neema, sio katika ahli bid'ah, sio katika ahli khurafat, si katika almurji'a, si katika almu'tazila, si katika al-ash'ira. Hata kama watasema baadhi ya watu kwamba ash'ira ni katika ahli sunna, waongo. Hawi ash'ira ahli sunna, hawi mu'tazila ahli sunna, hawi maturidi ahli sunna, hawi alqadariyya katika ahli sunna. Sawa, ahli sunna ni ahli sunna. Wameitwa ahli sunna kwa kuwa wao ndio wenye sunna na kuifanyia kazi ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyoitwa watu wa nyumba ahlul bait, manake hawa ndio wenye nyumba yao, wanaitwa ahlul bait. Na ahlus sunna ni wale waliozishika zile sunna za nani? Za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunna, sifa zote njema anastahiki Allah alladhi ambaye ja'alana min ahli sunna, ametujalia sisi kuwa ni katika ahli sunna. Ndio maana akasema Abu Aliyah ar-Riyahi, mpokezi katika wapokezi wa Bukhari, la adri ayu ni'matayn alayya a'zamu, sijui katika neema mbili nilizokuwa nazo ipi ni kubwa imezidi mwenzake. An hadani Allahu lilislam, tendo la Allah kuniongoza kunako dini ya Uislamu ni hili ndio kubwa zaidi, au lam yaj'alni haruriya, au tendo la kwamba yeye hakunijalia mimi kuwa ni katika makhawarij, akanifanya ni katika ahlus sunnati wal jamaa. Mimi kuwa ni sunni au kuwa nimeshikamana na sunna ndiyo neema kubwa zaidi, au kwamba mimi ni Muislamu ndiyo neema kubwa zaidi. Sijui mpaka sasa ayu ni'mataini alayya a'zamu. Majibu yako wapi? Anajibiwa na al-Imam al-Barbahari. Anasemaje al-Imam al-Barbahari katika Sharh as-Sunna? Naam, Aba Muzani, al-Islam huwa sunna, wa sunna hiya al-Islam. Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Nini maana yake? Sharhan wajizan, leta sharhi fupi. Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Akasemaje mbele? Amkaza mbele kidogo hapo. Umekwama? Ha? Wala ahaduhuma illa bil akhar. Ahsant. Msikia ameleta vitu. Anasema wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, hakisimami kimoja illa kupitia kingine. Uislamu bila sunna hakuna kitu, sunna bila Islam hakuna kitu. Kwa ni wale kwa wale, Bakari Muhammad na Muhammad Bakari. Anasema wassalatu wassalamu ala abdihi, na sala na salamu zimshukie nabii wake. Naam, unapomsalia mtume lazima ukusanye mawili, as-salatu wat-taslim. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Kwa ukipatikanisha haya mawili umesalimika. Na hivi ndivyo wanavyosema ahlul ilm. Usiishie kusema amesema Mtume Muhammad alayhi salam, umemtakia taslim, hujamtakia swala. Sema alayhi salatu wassalam. Ama mitume wengine wametofautiana wanawazuoni, tuseme alayhi salatu wassalam au tuseme alayhi salam. Sisi tuzungumzia huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu ni alayhi salatu wassalam. Wassalatu wassalamu ala abdihi, na sala na salamu. Na sala na salamu sio rehema na amani kama alivyosema baadhi ya watu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, na rehema na amani, au sallallahu alayhi wasallam, na rehema na amani zimshukie, sababu swala sio rehema. Allah katofautisha kwenye Qur'ani baina ya swala na rahma. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, wana swala zitokazo kwa Mola wao na rahma. Kwa hiyo swala ni kitu kingine, kwa sababu al-atfu yaktadhi madha al-mughayara. Naam, salawatun in sala min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Swala ya Allah kwa mja wameelezea wanaozoni, na katika aliyefafanua vizuri ni Abu al-Aliyata Ar-Riyahi kama alivyotaja al-Imam al-Bukhari. Swala kutoka kwa Allah kwenda kwa mja wake, sanauhu ni kule kumsifia, kumzungumza kwa uzuri mbele ya malaika wake. Na sala ya malaika kwa mja kumwombea maghfira, kumwombea rahma, kama ilivyokuja katika hadithi, lam tazal almalaikatu tusalli alayhi ma dama fi musallahu allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu. Hadithi kwenye Bukhari na Muslim. Kwamba hii ndio sala ya malaika kwa mja, wanamwombea maghfira, wanamwombea rahma. Wassalatu wassalamu ala abdihi, na sala na salamu zimshukie mja wake. Na yeye kwa kuwa ni mja, wasifu huu unapendeza zaidi kwa Mtume Muhammad, kwamba yeye ni abd, kuitwa yeye abd, kusifiwa kwa sifa ya abd unapendeza mno kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko wasifu mwingine wa ghulu wa kuchupa mipaka anaopewa na watu wa bid'a. Ya khairana wabna khairina, ndio alisema hivyo, ya khairana wabna khairina wa sayyidana wabna sayyidina. Akasemaje? Qulu biqawlikum au biba'dhi qawlikum wala yastahwiyannakum ash-shaytan, mimi ni abdullah faqulu abdullah wa rasuluhu. Yeye sio mbora, mbora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo alipoitwa ya khairana, ewe mbora wetu, wabna khairina, na mtoto wa mbora wetu. Naam, yeye ni mbora wao, nasaba. Kinasaba yeye ni mbora wao, mbora wao wa kila kitu alayhi salatu wasalam. Lakini akakataa kwamba haya nikiachilia haya yatachupa, haya yatakwenda kwengine kusikofaa. Akaziba ule mwanya. Ndio maana kwenye kitabu Tauhid utakuta mlango Himayatul Mustafa, hima tauhid wa saddihi at-turuq al-musila ila shirk, kuhami bwana mtume mpaka kuihami tauhid na kuziba mianya ya kwenda kwenye shirki. Kama nikiwachia hawa watakwenda huko. Semeni maneno yenu au baadhi ya maneno yenu mengine mlikuwa mkiyasema ya sawa, wala msimpe mwanya sheitani akawachota akakupelekeni kusikofaa. Mimi ni mja wa Allah na mtume wake. Semeni Abdullahi, mja wa Allah, wa rasuluhu, na mtume wake. Na ndio maana Allah akamtaja kwa wasfu huu katika makamu yenye sharafu kubwa zaidi alipomtoa katika Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, akamtaja kwa wasfu huu wa al-ubudiyya, akasema subhanalladhi asra bi'abdihi, kwamba yeye ni mja mtumwa anayemilikiwa na sayyidi wake Allah, as-sayyidullah. Katika hadithi sayyid ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye Qur'ani suratu Sad alipotaja wale mitume na manabii akasemaje? Akasemaje? Wadhkur ibadana Ibrahima. Almuhim, Allah amewasifia waja wake, amewasifia Suleiman kwenye sura hii akasema ni'mal abdu innahu awwab idh urida alayhi bil ashiyyi as-safinatu al-jiyad. Akasema ni'mal abdu, mja mtumwa mzuri aliyoje Suleiman, idh urida alayhi bil ashiyyi as-safinatu al-jiyad. Na kwenye sura nyingine wa qalilu min ibadiya ash-shakur, na nyinginezo na nyinginezo. Kwa hiyo ashraf wasf kwa Mtume Muhammad kusifiwa kwamba yeye ni abd, Abdullah, mja wa Allah. Kulikuja hadithi ambayo baadhi wanaidhofisha kwamba Mtume alisikia mlango unafunguliwa, akaambiwa Jibril, unasikia sauti ya huu mlango? Mlango huo haujawahi kufunguliwa na hautofunguliwa tena baada ya leo. Ameshuka malaika, Mola wako amemtuma akuulize, ayab'athuka malakan rasula au abdan rasula, akutume ukiwa ni mfalme mtume au mja mtume. Akachagua atume abdan rasula. Umeona vizuri hapa. Wafihi maqal. Wassalatu wassalamu ala abdihi alladhi akmala alaina bihi alminna, ambaye akmala alaina, ametukamilishia bihi, kupitia yeye Mtume Muhammadi ametukamilishia Allah sisi alminna, neema, alihsan walin'am, ihsani zake amezikamilisha kupitia Mtume Muhammad, neema zake amezikamilisha kupitia Mtume Muhammad. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Naam. Wa ala alihi, na juu ya ali zake. Ali ni jamaa zake wa karibu, waliomkubali Waislamu, waliomkubali. Neno ali wamesema ahlul ilmi pia linabeba maana ya umma. Naam, pia limebeba maana ya umma. Wa ashabihi, umma wa Kiislamu, wa ashabihi, na masahaba zake, alladhina, ambao hubbuhum, kuwapenda, wattiba'u atharihim, na kufuata nyenendo zao, aqwa junnatin, ni ngao madhubuti. Na masahaba wake ambao kuwapenda hao masahaba na kufuata nyayo zao, aqwa junnatin, ni ngao madhubuti.
Ukiwa nayo hiyo ngao unaingia nayo vitani, unasalimika, unasalimika kwa sababu unaegemeza kwa masahaba, unaegemeza kwa matabi'in, unaegemeza kwa tabi'in, unaegemeza kwa as-salaf al-awwal radiyallahu anhum wa rahmatullahi alayhim. Naam. Amma ba'du, ama baada ya yaliyokushapita, fahadha mukhtasarun mufid, huu ni muhtasari wenye faida lishaykh Muhammad ibn Abd al-Wahhab, mukhtasar wa Sheikh Muhammad bin Abd al-Wahhab, imamun kabir wa allamatun shahir, kama alivyosema al-Imam Ibn Baz akimzungumzia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kama ni imamun kabir, imamu mkubwa sana, wa allama shahir, yani mwanawazuoni mashuhuri, amemzungumzia hivyo, ambaye ni Muhammad bin Abdul Wahhab bin Suleiman bin Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Rashid bin Buraid bin Musharraf At-Tamimi. Amezaliwa mwaka 1115 min al-Hijra katika mji wa Uyaina, katika miji ya Najdi, kaskazini magharibi mwa mji wa Riyadh, kaskazini magharibi mwa mji wa Riyadh. Uyaina na Riyadh, mji mkuu wa Saudi Arabia, takriban kuna kilomita 70, kuna kilomita 70. Katika sifa zake ambazo amezitaja, amehifadhi Qur'ani kabla ya kufika umri wa miaka 10. Na wanasema wakana dhakia, alikuwa ni mwerevu, saria alhifdhi, anahifadhi haraka kabisa. Na alivitilia umuhimu vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hata kama hakuwaona, na vitabu vya mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah ambaye ni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhima. Akaathirika na wawili hawa na ameathirika na mfumo wao katika kutilia umuhimu upande wa aqida sahihi na kulingania watu kunako aqida hiyo na kuitetea aqida hiyo na kuwatahadharisha watu kutokamana na shirki na bid'a. Ameathirika na mashehe hawa mpaka akaitwa kwamba yeye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah na ni mwanafunzi wa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya hata kama hakuishi nao. Alifanya kazi kubwa kabisa huyu, alivunja al-qibab, alivunja makuba yaliyojengwa kwenye makaburi, amevunja vunja. Kadhalika aliwapiga mawe wazinifu akishirikiana na daula Muhammad bin Saud, akishirikiana na Muhammad bin Saud. Yule ni kiongozi wa daula, huyu ni alim, na yule amemwahidi Sheikh kwamba atamnusuru kwa jeshi. Kwa wakati wa jeshi Sheikh anafanya da'wa, sehemu ya kutumia nguvu inatumika nguvu, jihadi jihadi. Aliyeiba katwa mkono, mzinifu anapigwa mawe zama zake, mpaka jambo lake likashuhurika. Wakaja watu kutoka miji jirani kuja kumnusuru na kumsapoti na kumtia nguvu na kumuunga mkono. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, mujahid, Sheikh Mujahid munadhil, mpambanaji rahmatullahi alayhi. Amesoma kwa wazazi wake, kwao ni nyumba ya ilmu, lakini kadhalika akaenda kusoma katika ziara yake ya haji na ziara yake katika mji wa Madina, akasoma kwa wanazuoni wa sehemu mbili hizo, lakini kadhalika akasafiri akaenda Iraqi katika mji wa Basra, akasoma kwa shekhe wake Muhammad al-Majmu'i, akarudi zake. Almuhimu mpaka jambo lake likawa limeshuhurika, wana wazuoni wa zama zake wakamsapoti, wako walioandika vitabu kumsifia na kumzungumzia kwa uzuri. Na wako waliomkashifu kwa vitabu kimaandishi zama zake, wako walioandika vitabu wakasema kwamba baba yake huyu alipoingiliana na mama yake alisahaulishwa dua ya jimai, akashirikiana baba yake na sheitani, akazaliwa mtoto huyu wa kishetani shetani Muhammad bin Abdul Wahhab. Kina nani wasema haya? Ni watu wa kinzani wa da'wa Sheikh Muhammad rahmatullahi alayhi tangu zama hizo mpaka leo hii.
Anatukanwa tu huyu, na kutukanwa kwake ni kumuongezea katika mizani ya hasanati, si ndio hivyo? Kama walipokuja wale mabwana kwa mama Aisha, wakamwambia mama Aisha kwamba unawaona, araaita ila haulai alladhina yasubbuna Aba Bakr wa Umar, umeshawaona hawa ambao wanawatusi Abu Bakar na Umar? Akawauliza, mnahuzunika nini? Allah amewakatia amal Abu Bakar na Umar, wa ahabba alla yaqta'a alaihim al-ajr, akapenda Allah asiwakatie ujira. Hawaswali tena sasa hivi wako kwenye makaburi, hawafunge tena Ramadhani wako kwenye makaburi, si ndio hivyo? Lakini Allah amependa awapelekee malipo na ujira. Kwa hiyo acha watukane, kila wanapotukana na kuwazungumza vibaya, hawa wanapelekewa kheri kwenye makaburi yao. Kadhalika Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi, oh, katumwa na Waingereza, hiyo kadha kadha kibaraka kadha, wana shetani, huyu ndio shetani aliyokusudiwa na Bwana Mtume kwa matatokea Najidi, fiha zalazilu walfitan wa biha yatlu'u qarnu ash-shaytan, huko kutatokea az-zalazil, matetemeko, fitna zitatokea Najidi, na huko kutatokea jipembe la shetani. Wanasema pembe la shetani lililokusudiwa ni Muhammad bin Abdul Wahhab. Wakati hadithi inazungumzia Najidi ya Iraqi, na huyu yuko kwenye Najidi ya wapi? Najidi ya Hijaz, sio huyo alikusudiwa. Na fitna zimetokea wapi? Iraq. Mapote mapotovu yote yametokea wapi? Iraq. Fiha zalazil wal fitan. Wamekaandika ahlul ilmi kumzungumzia vyema. Miongoni mwa waliomzungumzia kwa vitabu, kwa uandishi ni Sheikh Hussein Ghannam, na akataja sira yake kwenye kitabu chake Rawdatul Afkari wal Afham. Katika waliomzungumza kwa uzuri Sheikh Uthman bin Bishri kwenye kitabu chake Unwanul Majdi fi Tarikh Najd, na Sheikh Mas'ud Nadawi akaandika kitabu akakiita Al-Muslih Al-Madhlum, Al-Muslih Al-Madhlum, mtengenezaji aliyedhulumiwa. Amekuja kuitengeneza jamii, amekuja kurekebisha penye makosa, aliyedhulumiwa. Akamwandika kwa jina hilo kwenye kitabu chake Al-Muslih Al-Madhlum. Bali mpaka mwanazuoni wa Yaman, Allamatul Yaman Muhammad ibn Ismail Al-Amir, ameandika kasida ndefu, matlaiha inasema salamun ala najdin ومن حل في نجد وإن كان تسليمي على البعد لا يجدي. Salamu, amani ya Allah ishuke Najidi na imshukie yule ambaye amefanya Najidi kuwa ni makazi yake, akimkusudia Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Wa in kana taslimi ala al-bu'd la yujdi, ijapokuwa salamu zangu nikiwa mbali hazileti manufaa makubwa, lakini bado naisalimia Najd, naiombea amani Najd, na namsalimia aliyekuwepo Najd. Salamun ala Najdi wa man halla fi Najd wa in kana taslimi ala al-bu'di la yujdi. Ndefu kasida yake hiyo, maana ametoka zama za al-Amir as-San'ani rahmatullahi alayhi. Kadhalika kina al-Imam Shawkani wamemsifia Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi. Anasema fahadha mukhtasarun mufidun lishaykh Muhammad ibn Abdul Wahhab taghammadahu Allah birrahmati warridwan, Allah amgubike kwa rahma na radhi. Fi baadhi qabaih ar-rafidha, akizungumzia baadhi ya machafu ya Mashia alladhina rafadhu sunnata habibi arrahman, waliozikataa sunna za kipenzi cha Allah arrahman, wattaba'u fi ghalibi umurihim, na wakafuata katika mengi ya mambo yao khutuwati shaitan, hatua za mashaitani. Fadallu, wakapotea, wa adallu, na wakawapoteza wenzi wao, an kathiri min mujibati liman, wamepotea wao na wakawapoteza wenzi wao wengi, an mujibati limani billah, kutokamana na mambo ya wajibu katika kumwamini Allah. Wasaau fil biladi bilfasadi watughyan, na wakaeneza katika miji ufisadi na hali ya kuchupa mipaka. Yatawallawna ahla nirani, wanawafanya vipenzi watu wa kuabudia moto majusi. Wayuaduna ashaba aljinan, na wanafanya uadui watu wa peponi. Nasalullah alafwa anil iftinan, tunamuomba Allah atuafu Atukinge kutokamana na kufitinika, min qabaihihim, kutokamana na mabaya yao. Amin amin.